Kisa cha usiku wa jana cha kuuawa kwa Sheikh Sharrif Abubakar aliyekuwa akimulikwa na vikosi vya usalama nchini. Makaburi aliuawa pamoja na mwenzake Hafidh Bahero na watu waliokuwa kwenye gari ambao bado hawajafahamika. Wanadai walikuwa wakisubiri gari liwapeleke mjini Mombasa, kwani kulikuwa na uhaba wa usafiri wa umma kufuatia kuondolewa barabarani kwa magari ambayo hayajaafiki matakwa mapya yaliyotolewa na Wizara ya Usafiri.
Twaenda hivi sasa kusikia para, kila mmoja amelala. Hatukuona nani wala hatukuona zimetoka kwa upande huu wa barabara, lakini hatujui nani.
Mauaji ya Makaburi yalizua wasiwasi mjini Mombasa na viungani mwake, huku shughuli mjini Mombasa zikiendelea kama kawaida. Ni maafisa wachache tu wa usalama wenye sare rasmi waliokuwa wakishika doria.
Ile incident iliyotokea juu jana jioni is a criminal act.
The criminal or terrorist who injured Baby Setrin and orphaned him is no different from that one who killed Makaburi. As a government, ours is to investigate and deal with the same according to the law, and they will be brought to book.
State agencies should have no one else to blame for those accusations but themselves, because they've been talking about these issues. And like I said, I for one did not necessarily accept and agree to all the things that Abubakar, the late Abubakar, was talking about. But at the same instant, I for one believe that we are living in a country that should run by law and order.
Hata hivyo, shirika la Haki Afrika na viongozi wengine wa dini ya Kiislamu mjini Mombasa wameipa serikali siku 3 ikitegua kitendawili cha mauaji ya Makaburi, la sivyo waandae maandamano ya umma siku ya Ijumaa.
Kwa nini sisi hatuchukuliwi seriously na serikali hii? Kwa nini wataacha mauaji yaendelee kiholela holela hapa pwani?
Ni nani aliyehusika? Tunajua serikali wana uwezo, wana mkono mrefu, wana vitengo ambavyo waweza kufanya uchunguzi wa haraka na kutoa ripoti ili wapwani na Wakenya kwa jumla waweze kutulia nyoyo zao.
Na hii kwetu ni baadhi ya dalili tosha kwamba pana mkono ambao ni mkubwa zaidi ambao unahusika katika haya mambo.
Mauaji ya Sheikh Sharrif Abubakar almaarufu Makaburi yameibua mseto wa hisia kutoka kwa wale walioshabikia mafundisho yake na wale walioyapinga. Kufikia sasa hakuna yeyote aliyetiwa mbaroni licha ya serikali kutangaza kuwa imeanzisha uchunguzi wa kina kuwatambua wale waliomiminia risasi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Mombasa.